Barabara kabisa. Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu hapa NTV jioni. Na muungano wa Azimio One Kenya leo umepiga kambi katika eneo la Kajiado kuuza sera kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Hata hivyo, vita vya ndani kwa ndani vimeshuhudiwa huku wagombea wa kiti cha ugavana katika kaunti hiyo ya Kajiado wakionekana kutofautiana hadharani kupitia wafuasi wao.
Kampeni za Azimio la Umoja One Kenya hii leo zilielekea katika kaunti ya Kajiado. Mgombea wa urais katika chama hicho Raila Odinga akiongoza viongozi wengine katika kampeni miji ya Rongai, Kiserian na Ngong' kutafuta uungwaji mkono.
Na gharama ya maisha yako juu zaidi. Yule anaweza hii kazi ni ndugu Raila na Martha Karua. Tunaelewana? Wengine ndio wamekuwa sababu ya gharama ya maisha kwenda juu kwa sababu ya ufisadi.
Hata hivyo, wagombea wa kiti cha ugavana, gavana wa sasa Joseph Ole Lenku na aliyekuwa gavana David Nkedianye walionekana kutofautiana, huku wale wanaowaunga mkono wakionekana kutofautiana.
Kama watu wa Kajiado tunakukaribisha, tunafurahi ukuwe hapa. Na hapa Kajiado ni Azimio, na hata kama kelele ni mingi, sisi wote ni watu wako. Na kwa hivyo karibu sana.
Kinara wa ODM aidha alionekana kutochukua upande na kuomba wakazi kupigia kura viongozi katika Azimio.
Umeona Lenku pale, Nkedianye yuko hapo. Hao wote ni wanaazimio. Sisi kama wanaazimio tunasema tuna sababu, na Wakenya tuna sababu, na tuna nia, na tuna uwezo wa kuleta mabadiliko katika taifa letu.
Uchaguzi huu, chagua ile timu unaweza amini. Chagua wale uko na uhakika wakikuahidi watafanya. Na timu sio mbili, timu ni moja ya kuaminika na ni timu ya Azimio.
Raila aidha aliomba uungwaji mkono katika uchaguzi mkuu wa Agosti, huku akikashifu serikali ya Jubilee kwa kutotimiza yale walioahidi. Raila aidha aliahidi kuboresha sekta tofauti za uchumi ikiwemo sekta ya afya na ukulima pamoja na kutoa elimu ya bure mpaka vyuo vikuu.